Je.
Wacha nicheke nenepa umbea niongeza matiti.
Titio kwio. Labda swali moja kwenu, tukisema neno brand inaashiria kitu gani?
Watu wa brand.
Yes.
Watu wa brand wanaonekana kwanza. Yeah, so kila mtu ndo ana brand.
Yes.
Yeah. Kama sisi hapa kwa muonekano wetu tu unaonesha hawa watu ni wa brand kabisa.
Brand kabisa.
Yeah.
Eti nyoko kweli. Ewane, kundi inachekesha, inasimua. Tukisema neno brand inaashiria kitu gani?
Neno brand.
Yeah.
Ya neno brand kwanza niseme si ni watu wenye brandi zetu. Na hapa shuleni, yani kwanza wewe mwenyewe unawaona bro.
Hizo brandi zenu mmeziwekea wapi? Eti mna brandi zenu.
Yeah, tumeziwekea wapi? Wenye mavazi.
Wenye mavazi au sio?
Eh.
So tukisema sure kwamba una brandi ni lazima uzingatie mavazi.
Yeah, mavazi, yani ukijitahidi tu una brandi, so kwa ati una nguo mbili au tatu nini? Eh.
Wewe ni kinyago.
Eh, yani ukinichonga tu nakutisha.
Eti nguo moja alafu una brand. Piga chini. Tukisema neno brand inaashiria kitu gani dada?
Kwanza mwenyewe kwanza hivi ukishaniona kabisa, yani wewe mwenyewe kwanza unatetereka unasema ule dada wa mabrand. Yani kwanza unaogopa hata kuniita tu kuniambia dada shikamoo.
Anasema dada shikamoo.
Anaogopa tu maana ananiona anatisha. Hey.
Unatisha kivipi?
Hey. Jamani, kwanza unanionaje kwa jinsi unavyoniona kwa?
Nimekuona umesuka nywele za buku. Alafu unasema una brand.
Mimi nimesuka nywele za buku.
Tuambie bei hapo. Cheza nao.
Nywele 500,000.
Eh bana.
Alafu nasema cheza raha wewe.
Nywele 500,000. Unyama.
Bado kiatu hivyo.
Bana, kiatu shilingi ngapi?
Milioni.
Milioni. Eh bana, big up sana kwa wewe ambaye umesha subscribe YouTube yetu ya Mbavu TV. Hapa ni Mbavu TV Online just now. Mtu ambaye anatufanya mpaka time hapa tunaonekana ni China Mweusi na Mijera Brand kwenye mic ya Mbavu TV. Pia kuna Mrs fulani ambayo tulikuwa tumeshakuwa long time hatujaona kwenye Mbavu TV, na leo nitakusogezea sura zao uweze kuziona. Na pia labda umeweza kujiuliza kempu imeweza ukawa kwa kimya sana, brand hazisikiki, labda watu wengine inahusiana na nini, lakini tutakwenda kuuliza maswali moja mbili tatu ili uweze kujua kwamba ni kipi ambacho kinachozidi kuendelea hapa kwetu kempu. Inakuwaje?
Fresh.
Salama.
Salama.
Baridi.
Baridi.
Hatujabadili jina au sio?
Bado.
Angalia hapo mwanzo mlikuwa mpo spidi sana na watu walikuwa wameshazoea kwenye hali yenu, lakini mpaka kufikia sasa labda mlikuwa mpo kimya, labda ni kwa nini?
Hakuna, tupo tu.
Ampo.
Tupo.
Mpo kama ampo, mimi naelewa hivyo.
Tupo muda wote.
Muda wote mpo.
Yeah.
Bana, ni tabia gani ambayo ulikuwa nayo mpaka sasa hivi umeshaiacha?
Ni ile ile vile.
Ni ile ile.
Na haijabadilika.
Mabadiliko hamna?
Hamna.
Labda pia tukiangazia kwa namna au life yenu ambayo mlikuwa nayo, tukizingatia mlikuwa kama mtu sita hivi. Hapa naona mtu tatu, inakuwaje?
Wengine washapunga punguka kwenda Marekani, wakolewa, Mambo kama na hayo.
Bana. Wengine wameshaolewa. Tunategemea tuolewe lini?
Mimi sijawa na mpango.
Haujawa na mpango? Labda na wewe?
Sijapata mwanaume.
Haujapata.
Mwanaume level zangu ukizingatia mimi ni mtu wa brand brand, kwa natakiwa kupata mwanaume wa brand kama mimi.
Bana, China mweusi kajitolea kuoe, unaenda?
No, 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 no.
Aweni. Eti kuna masharti kwenye kupata wewe labda vipi?
Yaani mimi nataka mwanaume wa brand brand kama mimi hivi, kila muda show show, mwanaume ambaye anajielewa. Yaani kama hayo.
Tukisema mwanamke mwenye brandi, asilimia kubwa ni mwanamke mvivu. Wewe unasemaje?
Hamna. Mwanamke mwenye brandi so yani sio wote ambao ni wavivu, hapana. Sisi tuna brandi zetu na tunachapa kazi kivile.
Bana.
Yeah.
Nyama. Nataka kujua siku yako ya mwisho kuvaa nguo yenye tobo nyuma ilikuwa ni lini?
Sikumbuki.
Haukumbuki?
Yeah.
Siku ambayo ulizingatia ukawa umeshine kisela, lakini wewe kufika mbele ya masela akakwambia kwamba imetoboka.
Hamna.
Eti na wewe?
Mimi ni mtu ambaye anajielewa, siwezi vaa hivyo.
Hakuna.
Wewe kwanza unanionaje kwanza?
Bana, naona ni midola tu. Labda ushawahi kuzingatia hela zaidi ya 100,000 kwa upande wako?
Yeah, zaidi sasa.
Zaidi ya 100,000?
Yeah.
Za kwako peke yako?
Yeah, za kwangu peke yangu.
Labda kwa siku kwenye kushine unatumia kama shilingi ngapi?
Mimi 200,000.
200,000 kwa siku. Ikiwa 200,000 kwa siku, kwa wiki inakuwa kama shilingi ngapi?
Kwa wiki nafikisha hata milioni 2 hivi kwa wiki.
Yeah. Bwana, matumizi?
Matumizi tu. Kula, kuvaa, mambo kama na hayo.
Unatumia kabisa.
Kabisa.
Gigi kama Gigi tulimuona na Shevio Upara, ni kweli?
Mimi?
Yeah.
Ndio, ilikuwa Shevio Upara.
Kwa nini?
Ah, nimetaka tu.
Labda ulichukulia kipara ni sehemu ya brand.
Kipara kweli ni sehemu ya brand. Kwanza mwanamke ukimwona anasheviwa kipara, yani kwanza tuseme ni brand. Kila mtu kushangaa vile, sijui sister vipi, sister vipi. Ya, mimi huwa ni mtu ambaye yani nafurahishaga watu sana. Yani huwa nabadilisha mitindo kila mara. Kipara nanyolewa, bleach naweka, mitindo ya kusukwa, mambo kama nayo.
Bana, tushawahi kupiga tukio alafu kitani kwenu au homeboy wakasema kwamba huyu jamaa ameshakuwa ni mnyama au huyu sister ameshakuwa ni mnyama sana.
No, bado.
Hujapiga tukio?
Sijapiga, ila ndo naandaa.
Kama itakuwa ni tukio gani hivi?
Yaani nataka ni view kukipara hapa nywele.
Bana, tukio hilo.
Eh.
Bana, tushawahi kusafiri?
Ndio.
Tushawahi kusafiri?
Yeah.
Labda ukisafiri ni kitu gani lazima ukizingatie?
Kitu gani? Oh. Lazima nizingatie muonekano wangu.
Muonekano wako.
Yeah.
Tukisafiri lazima kitu gani tukizingatie?
Si unajua mimi ni mtu wa brand, yaani napenda sana kushika picha za location zile post.
Kwa tukiingia mambo ya mjini mjini picha.
Ni picha tu muda wote.
Bana. Kitu gani ukiingia mjini lazima ukizingatie?
Ah, kitu gani? Yaani mimi huwa ni picha tu. Picha tu, unatembea, nipo huku tembeleana nini? Hapo utakuwa ni unyamwezi.
Lakini pia tungelitamani kujua mwanamke akaja huku, mwanaume akaja kukutongoza, akianza na sentence ipi huwezi ukamkubalia? Yeah.
Sidhani kama.
Hauzani?
Yeah.
Labda akianza na sentence ipi huwezi ukamkubalia?
Sasa unaona hapa camp kwetu wanaume wengine wanakuja ati mimi nina kaka zangu Marekani, mimi ni mtu mwenye brand, nina hela, yani vitu vingi tu ninavyo. Na hiyo sio hali. Sio lazima tuje utape tu mtu mwanamke atakupenda. Hata wewe maskini mwanamke atakupenda. Yaani akifurahiwa na wewe atakupenda. Yeah.
Na pia ni sentence ipi ambayo mwanaume akijielezea kwako labda lazima utamkubalia?
Ya, mimi mwanaume kwanza mimi huwa sinaga mtu wa kuhangaisha wanaume sana. Yaani ukija eti sister nakupenda au ujibu ni kesho yake, kwa nini muhangaishe? Mbona ikaja ile ile siku? Inatakiwaga mwanaume akuja kukutongoza. Yaani ile siku anakuambia nakupenda, wewe jibu ile ile siku, kuhangaisha nini?
Kausha, kama unapenda unapenda. Kama hujapenda unapiga chini.
Yapenda tu. Chini tu.
Eh bana.
Eh.
Lakini waga unapenda penda sana, penda penda.
Ah, mimi napenda tu. Yaani mwanaume akija, kwa nini msumbue? Na kama kanivutia vile bro, simuachi.
Unaruka naye.
Naruka naye.
Tukisema kwamba unapenda mapenzi tunakosea?
Hamna. Haujakosea. Kwani kuna mtu ambaye anachukia mapenzi?
Unapenda mapenzi sana?
Sio sana sana.
Labda tukienda kwenye background yako mpaka sasa hivi unamiliki vijana wangapi?
Mimi kwa sasa bado sijaona mwanaume, bado nawapiga wote chini.
Unawapiga. Wamekuzingua au wenyewe ndo wamekukataa?
Nimewazingua.
Umewazingua.
Hakuna.
Labda mtu mmoja ambaye mnabifu naye nyie kama kundi.
Wapo.
Wapo.
Yeah.
Ningeomba wataje hapo.
Tunaye kwenye kundi.
Hapana. Yaani nje ya kundi, kundi yenu ina bifu na mtu.
Wapo wengi, wapo ambao wanatuchukia. Wapo ambao wanatuongelea mabaya.
Bana.
Yeah.
Mtaje kidogo.
Kumtaja hapo hapana, sitaki kumkosea, acha tu nifiche tu.
Wacha nimpatie neno moja kwanza mchambe kidogo. Mwambie neno moja pale alipo.
Mimi niseme tu hao ambao wanatuchukia wazidi kutuchukia, maana sote ambao wanatuchukia. Kuna baadhi ambao wanatuchukia na baadhi ambao wanatupenda. Na hao ambao wanatuchukia hao, yani wakizidi sana tutawafukia bila shimo, maana si ndo umbea watuongeza matiti.
Ujumbe kwao. Kichambo kimoja kwa watu wanaowachukia hapo. Neno moja kwao.
Watu ambao wanatuchukia, yani wao wazidi watuchukie tu, na mwaka huu lazima watatukoma. Maana huu mwaka ni wetu na sio tu miaka yote.
Miaka yote. Kivipi labda? Unaongea kimaneno, mbona hatuoni vitendo?
Vitendo. Tutaongea kwa vitendo, maana hivi tunaandaa party kubwa. Yaani tunaandaa party kweli, yaani nyewe tulieni tu.
Bana. Inahusisha akina nani?
Yetu kundi ya wachanicheke ninepe mbao ongeza matiti na wengine kaza kaza kama ma TV nyingi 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 zitakuwepo. Yaani tutaalika watu ma brand brand kama sisi wakina Nyago, yaani wote.
Bana. Labda mkiweka hiyo hafla yenu, mtu namba moja the way lazima mualike kwenye hiyo party.
Mtu namba moja. TV yani inaitwa nani?
TV.
Yeah.
Inaitwa Mbavu TV.
Yeah, tawalika tu nyie tutakuwa kwanza.
The first au sio? Eh bana, unafelia wapi? The first Mbavu TV kwenye hafla ya Wacha nicheke umbea waongeza matiti. Wacha nijitape mwenyewe, JR Brand anakuwa mtu wa kwanza, asikwambie mtu. Eh bana, usichokijua ni kwamba kuna watu wamejipanga. Hata kwenye migongo yetu tunaweka chata namna moja. Labda hujaweza kustukia, hebu waonyeshe kwanza kidogo, alafu wasome. Kama hujui kusoma nitakusaidia. Wacha kwanza niweze kuiwatch kidogo. Umbea waongeza matiti au sio? Labda mwingine atasema kwamba kiatu cha ongeza matiti, hujui kusoma, pumbavu wewe. Labda pia tungelitamani kujua katika lifestyle yenu, tunajua kwamba mmoja wenu ameweza kwenda Marekani, labda ameshaweza kuwazingatia kidogo.
Yeah, zingatia kila mtu simu ya milioni.
Simu ya milioni kila mmoja. Kwa cheko kuna kwema huko. Simu ya shilingi ngapi? Ha? Ameshazingatia simu ya shilingi ngapi?
Simu.
Yeah.
Nani mkubwa wetu kwa sasa ana simu ya milioni 1, lakini sisi wadogo tuna simu za 500,000.
500,000.
Yeah.
Zimetokea wapi?
Zimetokea Dubai.
Dubai.
Zimetokea mbali sana.
Una ndugu Dubai wewe?
Yeah.
Una ndugu Dubai?
Yeah, Mjomba wangu.
nani yako? Mjomba wako anaishi Dubai au sio?
Yeah, anaishi Dubai.
Kwa simu zimezingatiwa na mwanamemba au vipi?
Yeah, simu yani yule nani CEO wetu alituma hela afu mimi ndo yani kifupi amezituma kwangu ndo nikaagiza wakawaletea masimu hawa ma sisters.
Wakazingatieni simu kabisa. Nakuwa ni unyama. Labda mmeshafikiria kumsajili mtu mwingine kwenye kundi yenu?
Bado bado, maana tunatafuta watu wa brand brand kama sisi, watu wa show show.
Show show. Unyama.
Unyama tu.
Neno moja kwa TV.
TV yenu kwanza mimi naikubali sana. Yaani ni TV ambayo yani sijui kama niseme aje hapo.
Inakuwa ni ubwela.
Yani naikubali sana.
Unaikubali sana. Unamjua JR Brand?
Namfahamu.
Unamfahamu? China mweusi. Wote hao. Eh bana, labda nisiwe mchoyo na kaaje alafu sitapi wana wangu. Kuna We Zombie aka Kudra, kuna JR Brand alafu kuna Mchina mweusi ikiwa kama engo ya mtu tatu kwenye Mbavu TV.
Je. Wacha nicheke nenepa umbea niongeza matiti.
Titio kwio namalizia na hapo.